As I told you before kwamba siku ya leo tutakuwa na brothers ambaye anafanya vizuri na alifanya vizuri kwenye game ya Bongo Flava. Ni brothers ambaye amekuwa inspiration kwa wasanii wengi wa muziki wa Bongo Flava, MB Dogg aka Daddy Master. Karibu sana mzee mjengoni.
E bana, asante sana, asante sana.
Yes, ni kwa mara ya kwanza
E, kweli kweli kuingia ndani ya kituo ndo mara ya kwanza, lakini ili eneo letu mara nyingi wanafika kwa vitu tofauti tofauti vinavyotuhusu, lakini kwenda kwenye kituo na kuzungumza, hii ni mara ya kwanza kweli.
umefika. Yeah. For the first time naanza kuona unakuwa active sana kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah.
Niliona MB Dogg Daddy Master. Hii Daddy Master imeingia vipi tena hapo?
Nilileta Daddy Master kwa sababu baada ya kuona napotaka kujaribu kurudi katika nafasi ya kazi yangu ambayo watu wamenizoea nayo, nikakuta MB Dogg ikawa kama imekuwa na matumizi sio mazuri na watu wengi tofauti. So nikaona kama kibiashara ingeweza kuniangusha kwa nafasi moja au nyingine, lakini kumbe ninavyoiacha pia inanipa ugumu wa kitu kingine.
Haikukaa.
Watu wanatafuta Daddy Master, huyu Daddy Master yani bado watu wanatafuta MB Dogg, wana Daddy Master wamjisha, lakini nikaona haiwezekani, lazima nipambaze zote hizi majina yote ni yangu na watu washawahi kufanya hivyo na wakafanikiwa. Okay, ngoja nipambane. Kwa hiyo MB Dogg, Daddy Master ikabaki. Na Daddy niliweka kwa sababu ya umbali ambao nimejaribu kufanya hii game, na kitambo nilikuwa bwa mdogo, sasa hizi nimeshaona na familia, sasa hizi naitwa Daddy. Nikaona niwe Daddy Master tu.
Bro, tulikaa kimya sana katikati hapo na mashabiki zako na wadau wa Bongo Flava wakawa wanauliza imekuwaje tena MB Dogg yuko kimya, hatuoni akitoa kazi. Ha? Chongo upi ambao tulikuwa tunaofanya hapo katikati?
Maisha tu yanakupanda na kushuka. One time huwezi kufanya masaa yote tu. Kuna time natakiwa upumzike kuweza kuwapa nafasi pia watu wengine, lakini ukiacha hiyo pia kitu kingine kilisababisha nikawa nimekawia sana kufanya kurudi ni namna ya kazi tulivyofanya awali na watu walivyotumia vibaya hizi kazi zetu. Ninavyotaka kurudi lazima nihakikishe kwanza kazi zangu nimeziweka katika platform vizuri, katika majukwaa ya biashara vizuri. Sasa nikakuta nazuia zuia, hii pia ilisababisha kuwa kimya muda mrefu, lakini kwa sababu nishaamua hii vita na nguo nimeshavua kwa ajili ya kuyaoga ya maji, so nimeamua kupambana na sasa hivi yani nipo nafanya, yani sio kwamba nataka kufanya sasa hivi nafanya, tutajuana tu huko mbele ya safari.
Speaking hapo hapo kwenye kazi zako, ukiingia kwenye platform ya YouTube, ukijaribu kusearch ngoma za MB Dogg, Latifa na zinginezo, ni ngoma ambazo zinaonekana zinafanya vizuri sana kwenye upande wa viewers pia, lakini ukiangalia jina la mtu ambaye anamiliki kazi zako, kuna ngoma nyingine ni watu yani tofauti tofauti.
Yeah. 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 Yeah.
Sasa na swali nataka nikuulize, mkakati gani ambao tumeuandaa sasa hivi katika ujio huu mpya?
Ni mipango mizuri tu kisasa. Unajua sisi wakati tunaanza kufanya tulikuwa na utamaduni huu wa utandawazi, so tulikuwa tunafanya kazi kwa mapenzi tu, tunapiga mdundo unapeleka radio, basi zoezi linakofanya limeisha.
Platforms za
Lakini kwa sasa nikaja kugundua kwamba biashara imehamia huku, sio eh? Na hata ukitizama nani hizi profile zetu za hii mitandao ni changa sana, kwa sababu utamaduni ule sisi hatukuwa nao, lakini kwa sababu vijiji vimehamia huko, ukitizama audio zina views wengi, umeona, lakini ukitizama account zenyewe ni changa ambazo tumezianza, kwa sababu utamaduni haukuwa hivyo.
Sure. Chana.
Na ndio maana hata zamani watu walikuwa na upload tofauti, lakini wanaotambua wanaweka kwa sababu gani walikuwa wanaweka, na kuna wengine walikuwa hawajui wanaweka weka tu kama mashabiki. So watoto wanapatikana, wengine wakajipa majina hayo, wengine kina MB Dogg, lakini hivyo sasa imekuwa shida yani. So ndio maana nikarudi nikatafuta Daddy Master, lakini nikaona Daddy nayo ishakuwa zito, nikaunganishia MB Dogg Daddy Master twende huko mbele. Lakini shida ni hivyo, ni kwa sababu tulichelewa katika kujitambua katika yani katika hii mitandao ya kisasa yani.
Kujitambua.
Game la zamani ilikuwa aliko tight sana kwa sababu moja kati ya track yako ambayo umetoa ya Latifa ilikaa mwaka mmoja bila kutoa track nyingine na ilikuwa bado ina hit. Lakini ukiangalia sasa hivi vijana sasa hivi wanatoa ngoma bandika bandua. Hivi hii kwako unaionaje na game unalionaje kwa sasa hivi?
Yani game zamani ndo liko tough yani, sio sasa hivi. Sasa hivi sio game tough. Unajua zamani hapo swali umeliuliza nyuma mbele. Hata Nature anakuambia ili game tough. Unajua sio haikuwa kawaida hivyo.
Yeah.
Ngoma 10 zina hit katika kipindi Kimoja.
Kimoja, sure.
Alafu ni ma-artist tofauti tofauti, sio? Hiyo ndo tough yani tunazungumzia. Sasa hivi game ukitizama kuna watu kadhaa tu, watatu wanne, wawili watatu wanakaa miaka 4, ngoma zenyewe zinakaa wiki 2 3. Sasa unaona game tough lipi? Lile au hili? Unakuja kugundua kwamba game zamani ilikuwa tough, lakini watu walikuwa wanafanya kazi katika viwango vizuri, ndio maana mpaka leo zinaishi na watu wanasikiliza. So issue ni kwamba tukibiashara na utandawazi umekuwa, biashara imekuwa, hicho ndio kitu ambacho tunaweza tukikizungumzia.
Sure.
Lakini ukizungumzia kazi na namna ya ubora wa kazi, tulifanya kazi kubwa na sio zamani hivyo kama watu wanavyofikiria. Unajua hata watu ambao wako sio kwamba tumewapita miaka 20, yani watoto ambao tumepita nao miaka 5, sema walichelewa kuamka, sisi tuliwahi kufanya tukiwa wadogo sana, unaona?
Kuamka, sure.
Kwa sababu hata mimi ukinitazama na watoto ambao wapo, kama nimewapita sana, unajua ni miaka 6, haijawahi kuvuka 7 hapo, unajua huyo bado ni mtu katika kwenye age. Lakini ile neno legend, sijui wakongwe, wazee, linakuwa limetengenezwa tu kibiashara kwa ajili ya kupoteza watu fulani. Lakini mimi nishajaribu kuangalia hesabu za watoto wamezaliwa miaka gani, kaona sasa kumbe mwamba nimempita miaka 3, ananiita legend kweli, kwa sababu mimi nilitangulia kuimba. Mimi nimeimba nikiwa, ubongo wangu ulifunguka kwenye kazi nikiwa mdogo sana, yeye bado upeo wake ulikuwa haujafika huko. Lakini ni yale yale, mimi nafikiri time ndo hii na huu ndo muziki wa kizazi kipya. Ngoja tuone, kwa sababu ni ukurasa mwingine Mungu katufungulia, na leo niko hapa, ujue hapa sijaifika, sio? Ndio nimeingia kwenye kituo, basi ujue ukurasa ni mpya na una mambo mengi mapya.
Sure.
Sio watu wategemee vitu vingi vizuri zaidi.
Sure.
Mzee wetu Daddy Master, kama the way ambavyo nao wameamua kujiita hilo jina, si ndio?
Yeah.
Sasa nao game imechange kama ulivyosema, na sasa hivi muziki ni biashara, tunaelewa, si ndio?
Yeah.
Umekuja na aina ya muziki ambao tukiuvuta unakaa kama charanga hivi naingia, alafu ulianza kama na kuna Kiitalia, yani kama Kiitalia yani fulani, yani mapigo fulani hivi
Kiitaliano fulani hivi.
Baila baila moja hivi.
yani, yeah. Sasa kwa sababu tukiangalia sasa hivi game nao ya mapiano imeenda juu sana.
Yeah.
Unajua mapiano sasa hivi watu wengi wanaishi nao, si ndio? Sasa nao umerudi na upo na sasa hivi kwenye game tena, umechanganya, umekuja na muziki ambao aina ya charanga. Tunaishi vipi kwenye mapiano?
Unajua ni nini asili? Mja asili ujue achage asili yake. Mimi wakati naanza kufanya huu muziki ulikuwa watu wengi wanafanya vizuri na walikuwa wanafanya sana kuliko hata wanaofanya sasa hivi.
Yeah. Right.
Hapo unazungumzia kina Nureli, kina nani, kina Bushoke, kina Q Chief, au wote wana sound na ni wana muziki kabisa.
Yeah. Of course.
Hata akisimama sehemu hivi kuna mtu hawezi pita ujue. Kama tunapiga bato au watu wakiimba, unajua kuna watu wanafanyaje?
Sure.
Wanaimba, na walikuwa wanaimba styles tofauti tofauti, yani aina tofauti za muziki katika Bongo Flava hiyo hiyo, lakini likaa ikatafuta mchoro wangu nikatoka kama dog.
Wanaimba, sure. Yeah.
Ikawa effect kwa watu wengi tena wakanifuata. Kwa hiyo sikuona sababu, kwa sababu watu wanafanya kitu fulani basi na mimi nifanye hivyo.
Sure.
Mimi nimekuja katika uhalisia wangu kwamba huwa na asili ya kutafuta kitu ambacho kitanifanya mimi moyo wangu ukubaliana na kitu ninachokifanya bila kumuiga mtu mwingine yoyote. Hiyo ni asili yangu kitambo yani.
Yo brother, tukiendelea kubakia hapo hapo kwenye swali alilokuuliza kuhusiana na hii project yako mpya, kwa nini Hamisa Mobetto na si wasanii ambao wanaonekana wanafanya vizuri, wako katika A-list ya wasanii ambao wako trending katika muziki wa Bongo Flava?
Hamisa ni mmoja kati ya watu ambao walikuja kwenye mchoro. Unajua sisi wengine sana tulianziaga mbali, ingawa watu wametuona tu katika uimbaji, sisi wengine ni macinematic fulani hivi wa nguvu sana, tumeshajifundishaga vitu vingine tofauti. Mimi nishapiga ngoma same of Bagamoyo huko unanitambua wenye historia hiyo, nilikuwa napiga ngoma watu wengi manguli sasa hivi kwenye tasnia. Kwa hiyo nilianzia mbali, ninapofanya mchoro wa characters wa ule mchoro anakuja. Sio wakati nafanya mchoro huu nikamwona Hamisa, sikumuona mtu mwingine haraka haraka, nikaona kama mchoro wangu umeniambia kwamba huyu ndo character ambaye anatakiwa kuparticipate kwenye hili jambo, nikaona basi haina sababu, nikampigia, ikawa hivyo. Kama vitu vingine nilivyofanya nikaona watu wengine ndio nilivyomuona Hamisa.
Hapo kwenye mchoro inaonekana ni mtu ambaye una uwezo wa kutambua kitu kutoka kwa mtu.
Yeah.
Mipango ya kuwa na record label ama kumsimamia msanii ipo?
Ipo, ndio maana mimi na kijiji cha Makopa Culture pale kuna watu wenye vipaji tofauti tofauti. Wengine sasa hivi naweza kuambia ndo wanatafsiri tafsiri hizi masinema tofauti, vipaji tu ambao niko nao pale. Kuna sinema zinaanza kuchezwa, kuna waimbaji pale, lakini kwa sababu nilikuwa natengeneza base alafu mimi ndo mkubwa wao, sasa naamua kufungua hii, nafanya opening ya hii kitu ili niweze kuwa present watu wengine pia. So nimeanza, lakini wategemee watu wengi. Achana na hao waliotangulia hawajawahi kunisema, nitakuja kuwasema mimi baadaye, niliwasaidia mbona hamjasema. Lakini sasa baada ya kuwaleta hawa, Ndio nitapata nguvu ya kuwasema na wale pia, kwa sababu unajua mtu umesaidiwa na mtu unatakiwa useme bwana shukrani mtu fulani. Sio kwa sababu umekutana na mtu fulani akakupa msaada fulani wa 100 za kuonekana au dola kwa sababu ilitoka kwenye shilingi ukamsahau mtu aliyokupa shilingi, na kwa sio kweli. So hii ni kitu kikubwa na mchoro maana ya kusema na kijiji na watu wengi nishawaona katika tasnia ambao wanaweza kuwasaidia kwa njia moja au nyingine. Nipo nao na ninapowasikiliza nikiwaambia bwana karibu ishi hapa, kama una dreams tunaweza tukavumiliana kwa wakati ambao tunaenda nao, watu wanaishi, na naamini watu wengi watatoka kupitia nafasi hiyo.
Yo, mashabiki wa MB Dogg Daddy Master waliona katikati hapa ulikuja na malalamiko ukidai kwamba kazi zako zina umiliki wa watu wengine. Wangependa kufahamu mchakato umefikia wapi?
Zoezi limekwenda kiserikali, limechukuliwa hatua nyingine la kiserikali na linafuatiliwa vizuri. Na mrejesho tunaopata, unajua mambo yakishakuwa ya kiserikali huwezi kuyazungumzia sana. Utakuwa unaharibu. So tunasubiri fatwa na hatua ya mwisho ambao wao wataona hii kwamba wataizungumza, watu wote watajua. Lakini nilisema kwa sababu niliona na sikuwa na sababu za kunyamaza, kwa sababu ni haki za msingi za mtu. Kwa hiyo nilizungumza sio kwa malalamiko kama watu wanavyosema oh sijui nini nini, au ni watu ambao hawajui, hawajielewi. Lakini mimi nilizungumzia kwa haki na kuzungumza hivi na hamshana watu wengine ambao pia walikuwa wanashindwa kusema. Unajua kuna watu hawasemagi, wana asili kama mimi hivi. Mpaka nimesema ujue nilishafikiwa kwenye koo, lakini lengo ni kupata haki ambazo naziona zinastahiki, lakini zimepokonywa na watu wengine ambao sio zao. Hivyo yani.
Tarehe 28 mwaka huu, mwezi huu wa 8 unatimiza miaka 40.
Yeah.
Na toka mwaka 2000 ulikuwa upo kwenye mziki, yani ndo rasmi. Una ujumbe gani au una ushauri gani unaweza kumpa msanii ambaye ndo anachipukia kwa kizazi hiki, kwa sababu wewe tunajua kwamba wewe ni nguli katika mziki na unajua mambo mengi. Unampa neno gani ambalo ataishi nalo miaka yote?
Yani ni kujitambua tu anachotaka kukifanya, kwa sababu hivi vitu vyote vinataka ujitambue kwanza wewe ni nani na unataka kufanya nini. Uwanja huu ni mpana sana, ukija kichwa kichwa utaishia kichwa kichwa hivyo hivyo. Kwa hiyo kama unajua una kitu na unataka kukifanya, ni kujitambua na kutafuta misingi iliyokuwa bora kuweza kufanya bila kutokea hizi takataka ambazo zipo, ambazo kama sisi zishatukuta. Yeye anatakiwa ajifunze kutoka kwetu, inabidi tutafute pia tuweze kumpa maelekezo, waache tu ile kujileta nene nene, yani maneno mengi alafu ujanja, baadaye unakuja kunalia na wewe utaonekana hauna akili, kwa sababu sisi tushazungumza. Ni kujitambua tu, kwa sababu muziki ndio huo, hakuna kitu kipya. Gita mpaka leo lina nyuzi zile zile, kinanda ndo kile kile. Ingekuwa vitu vimeongezeka kwenye magita tungesema muziki mpya.
Sure.
Lakini hakuna kitu kipya, ni namna tunataka kufanya nini na wakati basi.
Okay, mimi nataka niende mbali kabisa. Daddy Master, yani Instagram tunampata kama MB Dogg, si ndio?
Yeah.
Lakini sasa nataka niseme kwake imekuwa ni tofauti. Moja kati ya wasanii ambao ukiwataja Instagram amefollow watu wachache, yeye ni mmoja wapo. Na moja kati ya watu ambao wamewafollow ni Maniota ambaye ni producer ambaye ameandaa hii ngoma yake mpya, si ndio? Sasa imekuwaje issue kwako kwamba kuwa na, yani wewe ni why kwamba umefollow watu wachache? Hii imekaa vipi yani? Na watu ambao umewafollow asilimia kubwa ni watu wa kitambo. Kuna P-Funk Majani, lakini pia hapo kuna Adam Juma ambaye ni director. So nilihitaji kujua kwamba hii situation kwa upande wako ni vipi.
Oh. So unajua account yenyewe bado ni changa, huenda nikafollow watu wengine baadaye wakaongezeka, lakini kwa kipindi ambacho ninacho ndo hao, ni watu ambao tayari ni wako katika set ambao mimi naiona, ni watu ambao pia wamenisupport kwa nafasi kubwa sana. Ukitizama mimi video zangu ambazo zimewahi kupata nafasi ni za Adam Juma. Na mpaka kesho Adam anaweza kunipigia kunipa mawazo ya ABCD. Huyu ni mtu muhimu mpaka kesho. Walter pia ni hivyo hivyo. P-Funk kama ndakosa simu yake labda ndani ya mwezi, ujue mwezi ujao atanipigia kuniambia wewe vipi. So hao ni watu ambao mimi nafaa nawakumbuka, wapo katika yani katika mzunguko wa maisha yangu na wananikumbuka, yani nipo kwenye hesabu zao, wanatafuta namna. So sikuona sababu ya kuacha bila kuwafollow, kwa sababu ni watu ambao mara nyingi tunazungumza.
Tumerudi kwenye game. Nataka nifahamu feedback ikoje mara baada ya kuachia hii project ambayo umemshirikisha Hamisa Mobetto. Na kuna utofauti wa feedback kipindi ambacho ulikuwa unatoa ngoma kipindi cha nyuma na sasa hivi?
Yani issue ni kwamba kufuatana na wakati ndio hivyo itakuwa. Wanasemaga wenyewe back to back.
Ndio itakuwa hivyo, yani kwamba mimi nimejaribu kwa kusema tu, nilikuja na issue mbili wakati mmoja zinagongana. Nimeweka audio, nilisema na vitu vingine vya haki zangu za msingi, kwa hiyo vimekuwa vinasumbuana hivi vitu, lakini ukweli ni kwamba wategemee ngoma tu kwenda mbele, kwa sababu game ndo ili ili na watu ndo sisi sisi, na hatujakuwa wahenga kama wanavyosema, mwenga anaanzia miaka 55 ujue.
Sure.
Sisi tumefanya mziki wa kizazi kipya, ndio huu tunaofanya.
Yeah, sure.
Ndio maana ukiangalia wengine wana 37, 35, 36, ni wale wale tu, tulichelewa tu katika kuanzaje na nini. Kwa hiyo wategemee ngoma kama spidi hizo ambazo watu wanaziona tunafanya. Hii sio mpira wala sio ngumi, yani sauti hiyo.
Nakubali.
Unaweza ukakaa au mgonjwa hawezi hata kuinua mkono au mguu, lakini sauti ikafanya ya, oh. Mimi na historia za watu wengine walishaumwa wakawa nyanga nyanga, wanapelekwa mic alipolala na wakawa naimba. Kwa hiyo wategemee tu ngoma kali. Yeah.
Yes, moja kati ya comment katika akaunti yako ya Instagram, kuna shabiki alisema kwamba anategemea, alikuwa anaomba, yani alikuwa anauliza kwamba kutakuwa na ujio wa remix kwa sababu umerudi katika nyimbo zako za zamani zile ambazo zilikuwa hits kama vile Latifa, Waja. Alikuwa anauliza kama kutakuwa na remix. Sasa na mimi narudi kwako kwamba kutakuwa na remix katika ngoma zako kale ambazo zamani zilifanya vizuri sana.
Ya, wategemee hilo kwa sababu lipo, lakini kwa sababu si wengine ni mafundi afu tunajua tunachokifanya, ndio maana tunaanza ukurasa mpya. Tusije tukaonekana tukuja na ukurasa ule ule pia, kwa sababu tuna vitu vingi vipya vinahitaji nafasi. Tukileta remix nyingi vitu vipya vitakosa nafasi, lakini remix wategemee, kwa sababu pia niweza kusema kuna katikati hapa ndugu yangu au mdogo wangu ambaye namwamini ana jicho la kuona watu na vitu. Harmonize pia alishawahi kunicheki akaniambia tufanye remix. Sikuwa na sababu ya kuacha kuifanya ile. Harmonize ni mtu mkubwa na nusu, yani mtu mtu na nusu katika tasnia. Sio anapokuambia tufanye remix ina maana maanisha aliona ubora na ukubwa wa ina maana na akaona kuna sababu ya kufanya hivyo. Kwa hiyo ategemee anytime ile remix tunaipiga kwa wakati. Alinicheki mimi pia nilikuwa sijakuwa katika wakati mzuri, kulikuwa na shida hizi, lakini sasa yuko kwenye plan, anytime tutapiga hiyo. Kuna remix nyingine na nyingine zitatokea, kwa sababu ni ngoma ambazo classic mpaka leo zinalio, why tuziache? Zitafanyika tu, waambiwa sio
Na hope hiyo ya Harmonize ni exclusive kabisa.
yani mangoma juu ya mangoma yani.
Lakini hapo hapo umesema kuhusiana na mangoma. Unajua sasa hivi katika mziki huu, kizazi hiki, asilimia kubwa ya mziki ambao unafanywa hawazingatii mashairi, yani wanaimba kulingana na biti kwa namna fulani. Hivi sasa hivi umerudi, tutegemee utakuja na aina hii ambayo utakuja uende na upepo huu, au utabaki yule yule wa zamani,
Yaani apinduke aende vile ambavyo vijana sasa hivi wanafanya muziki.
au uendelee kuwa na upepo wake ule ule?
Yani ni hivi, ukizaliwa malaika utabidi uishi kama malaika tu, usiishi kama shetani tena, itakuwa ni vibaya. Sasa kama nilizaliwa kama malaika upande wa malaika, sitaki kujibadilisha nikawa kama watu wengine. Au nilizaliwa kama nyoka, siwezi kuwa kenge.
Sure.
Nitakuwa mule, lakini nitaangalia na mrindimo na spidi ambazo watu wanazo kutoka na biashara inapoelekea. Huenda kuna aina ya vitu kufuatana na tempo na vitu vingine, kwa sababu vyote tulishavifanya awali, lakini sio kwamba nitasema labda nitaanza kuimba na mimi watu wanayoimba au maneno fulani magumu ambayo hata mimi mwenyewe yananishtuaga, huko siwezi kufika, lakini tutaangalia hizi instrumentals zinaturuhusu kufanya kitu gani kufuatana na wakati, basi vitafanyika.
Okay, mzee wangu mimi nataka turudi sasa hivi, au sio? Tukiachana na Latifa ambayo ilikaa muda mrefu haikutoka video, si ndio? Sasa unajua sauti yako tumeisikia kwenye sawa sawa, si ndio? Bado sauti ipo mzee wetu, vocal bado lipo. Sasa kuna mtu ambaye sasa hivi tunahitaji kuona, tunahitaji kupata information kamili la chupa letu video.
Nakwambia ng'ombe za hekima hii.
Video yake.
Chupa lazima lifanyike, kwa sababu unajua siku chache za nyuma wakati naanza kurudi, yani naanza kuchokonoa mtandao, niliposti, nilitease kitu fulani kinasema Alume la Mkani Oza. Hii ni project nyingine ambayo tena ni series moja ya dunia haijawahi kutokea hapa mpaka huko vingine walipoanzia, umeona?
Yeah. Yeah.
Sasa ile issue ina upana mwingine mkubwa sana. Kama sikosei, ina upana
Mkubwa.
Kubwa.
mkubwa sana. Kwa hiyo sasa baada ya kutease ilikuwa ni kutaka kuangalia tu namna gani tunaweza kuframe hichi kitu tunachotaka kuja nacho na raia wetu, lakini kumbe watu Walikuwa na kiu kubwa sana, ikawa kelele, ndio maana manager alikurupuka tu asubuhi akasema wewe acha tufanye surprise.
Yeah.
Ilikuwa plan sio, lakini kwa sababu ishaenda na watu the way walivyonipokea, nasema nashukuru sana mashabiki kwa sababu wameonyesha namna gani wanatamani kuniona tena hapo.
Right.
Kwa sababu sio mategemeo yangu, hata utamaduni wa kutoa ngoma ndani ya siku 10 wakaja watu la zaidi ya 10,000, yani kila yani siku, yani wakati nimetoa audio jina watu walikuwa wanatafuta Dogi hawanipati, niliweka Dadi, ikakaa zaidi ya siku 5 watu hawaoni ngoma, lakini siku nilipokuja kuiweka ndani ya hesabu siku 7 8 watu 10,000 na ujue ni namna gani watu nasema nashukuru.
Yeah. Daddy.
Kwa hiyo sasa kwa limit hiyo nilitoka hiyo audio kivururu vururu tu kwa katika plani nzuri. Lakini kwa sababu ndo kazi, huwezi kusema nimejaribisha au ni surprise basi ndo tuitupe bana. Wategemee video muda sio mrefu, na speed hiyo ndo ya wao kuni support mimi, ndo speed ambayo walionionyesha kuonyesha mimi naweza kufanya vitu gani zaidi kutoka hapo. Kuhusu na video wasiwaze, kwa sababu plani ipo na mipango ipo. Huyu mwanamama tulofanya naye yuko China. Sasa video tutaifanyaje? Yeye yuko China, mimi niko hapa, lakini plani ipo. Kama itawezekana kwa time ambayo tunayo tunaipiga, kwa sababu tushaika kwenye program nzuri.
Alright.
Yo guys, bado tupo na MB Dog Daddy Master na tunaendelea kupiga naye mastori kibao kwa sasa hivi, na ni time ya kwenda kupata matangazo mafupi and then tukirudi tunaendelea na mastori kibao. Lakini pia kama una swali kwa MB Dog Daddy Master kupitia namba yangu 0753526569, lakini pia kupitia katika akaunti zetu Instagram DSJ Official, DSJ Media. Unaweza ukatuma maoni yako humo and then nitayasoma hapa hapa. Tukapate mapumziko mafupi and then tunarudi tena.